Ebana, habari zetu tayari zimeshamfikia Zari, yale mashambulizi na maneno makali ambayo wabongo wamekuwa wakimtupia Zari kumuhusu yeye na boyfriend wake, especially posti za jana leo akijiachia kweli kweli kule Uganda, posti ambazo hakika zilikuwa na ukakasi kwenye macho ya watu, ukizingatia watoto wake wameshafahamu mambo ambayo mama yao anayafanya na wamekuwa hawapendezwi nayo, kwa sababu wameshajua kwamba mama anapotoka kila weekend anaendaga kwa boyfriend wake mwingine. Sasa kitendo cha wao kuwaacha pale kila weekend anakuwa hapati time nao, wakati ukizingatia siku nyingine za kati anakuwa kazini, maybe anarudi late, anarudi muda umeenda, kwa anakosa muda. Kwa wale watoto wanakuwa wanatamani wapate muda naye weekend, lakini weekend Zari ndo anakuwa anaitumia kwenda kwa boyfriend wake huko kujivinjari na kujiachia. Of course tumepata kushuhudia mambo mengi, mambo kadha wa kadha ambayo Zari amekuwa akifanya na boyfriend wake, lakini hizi posti za jana leo zimekuwa ni too much in design fulani hivi kama watu wamesema ina maana huyu Zari hakuwasikiliza watoto wake ama ndo amefanya kukomoa kabisa kwamba amejifanya kunisemea kwa baba yenu, sasa mimi sikomi na ndio naendelea na yangu. Na kama unavyomjua mwanamama huyu si mtu wa kunyamaza. Ukimwona amenyamaza jua kwamba anakutafutia jibu la kukujibu, lakini si kwamba atakaa kimya mazima. Na mara nyingi vinavyoanzishwaga mtandaoni basi huwa vinaishia huko huko mtandaoni. Zari alinyamaza kwa muda, maana mashambulizi si jana wala leo ameanza kupatiwa, lakini si mtu wa kuzungumzia sana. Alitulia kweli kweli mpaka watu wakawa wanasema hivi Zari ina maana haoni haya mashambulizi ambayo anayapewa, mbona anakuwa anarudia makosa narudia makosa? Sasa kumbe alikuwa anaraza viporo tu ili siku atakapoamua aje kuzungumza. Of course unafahamu moja kati ya posti ambayo watu wengi sana walizungumzia kwa mabaya zaidi, huku akimwambia Zari umri wake na watoto aliokuwa nao, age za watoto wake. Yani hapaswi kabisa kufanya vitu hivi. Of course si dhambi kupendwa ama kupenda tena, unaruhusiwa, lakini hebu angalia na status yako, angalia wamekuzunguka watu wa namna gani, angalia familia yako, je, unaitendea haki ukiexpose mahusiano yako? Bana, yani kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wamemshauri Zari ni sawa, unapaswa kupenda tena, unapaswa kuingia kwenye ndoa, lakini just keep private your relationship. Hakuna haja ya wewe kuexpose mpaka watoto wako wote wanatumia mitandao. Yani vitu ambavyo anavifanya, ukitazama video ya jana ile ambayo alikuwa akijiachia kitandani na mpenzi wake, kuna namna fulani watu hawakuipenda. Sasa Zari ameweza kujibu. Of course ukiachana na hiyo, kuna moja ambayo leo pia imetrend kweli kweli, kimuonyesha Zari amepakatwa na boyfriend wake. Bila shaka bado wako huko Uganda wanamalizia weekend. Na katika ukijaribu kuzoom vizuri hapa kuna cheni ambayo ameivaa Zari imeandikwa Shakib, jina la mpenzi wake. Sasa hii sijui ni zawadi kutoka kwa boyfriend wake huyu Shakibu ama ni vipi, lakini ni cheni ambayo imepamba shingo yake hapo, ili tujue kabisa kwamba Zari yuko serious kweli kweli kwa mahusiano haya ya sasa. Sasa Zari bana ameibuka huko mtandaoni na kuzungumza na waja ambao wamekuwa wakimsema kweli kweli. Zari anadai kwamba kama humpendi hakuna haja ya kufuatilia kile ambacho yeye anakiposti. Hakuna ulazima wewe kujiforce. Yani haupaswi kujiforce kumpenda, haujalazimishwa kumfollow, haujalazimishwa kutazama. Ni kitu gani ambacho kinakuendelea kukuweka, yani kinakuendeleza kukuweka hapo kwa Zari kutazama contact zake, kila kitu ambacho anakiposti? Yani uko ulipo unajifanya umpende, lakini kila mara unatamani kumuona Zari ameposti nini, amevaa nini, anakula nini. Ndio vitu ambavyo amevizungumza Zari. Sasa yeye amesema kabisa kwamba ni mtu ambaye hadili na hao mahaters kinamna ya kuwajibu, eti akijibu kuko, yani kwa mfano umecomment shit kwenye post yake, eti uone kwamba amekujibu pale ama amekutusi ama amefanya nini, yeye jambo lake ni moja tu sasa hivi ambalo anaenda kulifanya. Je, ni jambo gani hilo? Kaa kwa makini unisikilize hivi ambavyo Zari amevizungumza akifunguka zaidi, na bila shaka ameyazungumza haya kutokana na hivi ambavyo vinaendelea, maana watu wamemwakia kweli kweli Zari. Ni kama unamchunga na kumlinda na kumwambia Zari upaswi kuyafanya haya. Sasa kile kitendo cha watu kumwambia hivyo, kucomment chiti, wanaona kama wanamshushia heshima. Kama wewe upendezwi na hivi ninavyovifanya, basi nyamaza. Kama unashindwa kunyamaza ni unfollow. Hakuna ulazima wa wewe kufanya chochote kile ambacho Mimi na kiposti na hakuna ulazima wa kikuzungumzia. Zari kupitia video hii hapa anasikika akizungumzwa kwamba amezungumza maneno mengi kweli kweli. Anakuambia you are not forced to watch my content. Anakuambia kwamba haujalazimishwa wewe kuangalia kile kitu ambacho mimi nakiposti. Unafahamu, yani haujalazimishwa kabisa kuangalia content za watu. Sielewi kwa nini unajiumiza mwenyewe kama humpendi mtu. Bana, yani sielewi kwa nini anakuambia yani wewe ni kama unajiumiza mwenyewe kama humpendi mtu, hakuna ulazima wewe kutazama kile kitu ambacho amekiposti. Mtu unaamka unasema ni kitu gani ameposti leo Zari, ni kitu gani anafanya leo, Zari amekula nini, amefanya nini, nywele zake ameziwekaje, makeup yake imekaaje. Na anakuambia mahaters ndio watu wa kwanza kwenda kutazama posti, yani kwenda kutazama posti za wale watu ambao wanawachukia kuona kipi ameposti. Sasa Zari anakuambia kwamba kama contact zake zinakuudhi, anakuambia kama contact zangu zinakuudhi na zinakuondolea amani kwenye maisha yako, kwa nini unaangalia? Anakuambia kwa nini unaangalia kama contact zangu mimi zinakuudhi na kukuondolea amani? Kuna kitu ambacho amekizungumza huyu Zari, huku akisema kwamba yeye hatodili kwa namna yoyote ile ya kuwajibu watu kama hao. Unaelewa? Yeye anakuambia hivi, ngoja niwaambie, huwa siwajibu hao watu, huwa naenda kwenye prison list yangu. Yaani anakuambia prison list yangu kuna ile list ya watu ambao wamewablock, na anakuambia wako wengi kweli kweli. Yaani akiona kwamba umemjibu majibu mabaya ama umecomment mbovu kwenye posti zake, anakuambia anaenda kwenye list ya wafungwa wake, anakuongeza kule, anakublock. Anakuambia na hii list ina watu wengi sana. Kwa hiyo hata ukija kulalamika hapo kwamba Zari ameniblock, mimi sijaona kosa langu bla bla kibao, kuna watu ambao wakiblokiwa huwa wanalalamika sana, na unakuta unafungua page nyingine wanaanza kusonga nazo. Yaani mtu ameblokiwa na page anafungua fekero lingine ili mradi tu aendelee kumfuatilia yule yule ambaye hampendi na kublock shit. Kwa hiyo unakuta wengine wanalalamika, Zari mimi umeniblock 1 2 3. Kwa anasema kwamba hata kama ukilalamika mimi nimekublock, kamwe sitakukumbuka wala kukufahamu, kwa sababu ni watu wengi sana wapo kule kwenye, wapo kifungoni, nimewablock, kwa sitakukumbuka wewe ni nani, kwa sababu wapo wengi sana. Kwa hiyo Zari in short anakuambia kama hupendi contact zake usimfollow, unfollow kabisa. Amechoka kuingia DM na kukutana na mambo kadha wa kadha ambayo yeye mwenyewe binafsi hayampendezi. Of course haya ndo maisha ambayo amejichagulia Zari kuyaishi, na hata tufanye nini hatutoweza kumbadilisha mpaka pale atakapoona yeye ni vema kubadilika. Na si mara ya kwanza wala mara ya pili Zari anakuwa anasemwa kuhusiana na vitu hivi. Kama watu umemsema bado anaendelea kufanya hivyo, jua kwamba hayo ndo maisha ambayo yanampa amani. Unajua kila mmoja na maisha yake ambayo anayafurahia hapa duniani. Kuna mwingine hawezi kabisa kuficha furaha yake, anatamani kila mmoja ajue kwamba mimi nipo hapa na ndipo napata furaha, yani ndipo napata amani. Kwa hiyo inabidi ukae ujue kabisa, usijiulize kwamba Zari ni kwa nini siku hizi ananawiri, anakuwa na furaha na nini. Usipate kujiuliza kwamba ana date na nani, yeye huwa anabomoa kabisa. Utajua mwenyewe kama utaamua kuzika hapa ama kusafirisha. Lakini in short ndo hivyo. Zari anakuambia kama humpendi, haujafosiwa, haujalazimishwa kuangalia kile ambacho anakiposti. Ukiona vinakuudhi, wewe usiangalie chochote, kwa sababu hakuna haja ya kucomment mbaya, kuweka comment mbovu kwake. Na yeye atakapoona comment mbovu, umecomment vibaya kwake, atakachokifanya wala si kukujibu, bali anakuingiza kifungoni kwenye listi ya watu ambao amewabloko. Sasa kuna siku nakumbuka alisema Zari kwamba ni siku ambayo anaenda kuwatembelea wale wafungwa wake, kuangalia wanaendaje, kuangalia wanaendeleaje huko. Kwa hiyo ukijikuta hauoni chochote kile cha Zari, basi jua kwamba tayari umemuudhi na tayari amekuingiza huko. And unaweza ukajiuliza kwa nini Zari amesema katika kipindi hiki. Ni kwa sababu ya hivi ambavyo anakutana navyo huko mtandaoni. Unajua Zari taarifa zetu anazipata. Asilimia kubwa ya waliomfollow ni wabongo, na bila shaka hata posti nyingi za I mean hata page nyingi sana za udakudaku huku wanazifuatilia. Na hata kama si yeye, kuna watu wale wenye ukaribu na yeye huwa wanamscreenshotia ama wanamlinki kwamba angalia Zari kitu ambacho amekufanya. Kwa hiyo anajua, na Zari unajua anaelewa Kiswahili, kwa hiyo ni mtu ambaye hababaishwi na chochote ama hakuna kitu ambacho hakielewi. Kwa hiyo amezungumza kwa hisia kabisa. And of course nimependa this time jibu la Zari kwa sababu hajatumia maneno makali yale ya matusi pengine ama kukebehi ama kufanya nini. Ameongea kiutu uzima Kabisa nataka kila mmoja aelewe kwamba haya ndo maisha ambayo ameyachagua na haujalazimishwa. Hakuna mtu ambaye amelazimishwa kutazama contact zake. Hakuna mtu ambaye amelazimishwa kutazama kile ambacho Zari amekiposti. Kwa hiyo kama humpendi, chukua 50 zako, usimfollow. Unfollow social media zake zote ikiwemo Snapchat, kwa sababu Snapchat pia Zari ni sehemu ambayo anajiachia sana na boyfriend wake kuliko Instagram. Kwa anakuambia unfollow social media zake zote, otherwise ukiweka negative comment yeye anakulamba block. Yaani mnakula mablock kwa sababu hamlazimishwi kutazama. Kwa ndo hivyo jamani, watu wengi sana wamekuja hapa kucomment, wanamwambia Zari na wewe bwana unazingua, ina maana sisi tusikwambie kama unakosea eh bana. Wengine wanasema kwamba hadi marehemu Ivan anaguna huko alipo, yani kwamba hadi marehemu yule mume wake huko alipo anajisikia vibaya kuona mke wake, mama wa watoto wake ambao watoto wake wamekuwa wakubwa sasa hivi anafanya vitu kama hivi. Huyu anasema ila makeup inasaidia sana. Huyu si bibi kabisa, ila mambo anayofanya ni aibu. Can you imagine Zari ameposti kwa kitu kuwaweka watu sawa, lakini bado watu kwenye comment huku wanaendelea kuzungumza kile kile ambacho Zari hakipendi. Huyu ameuliza hivi ni kweli ana miaka 40? Of course ana miaka 40 plus, ni miaka 41 ametimiza juzi kati hapa. Kwa hiyo ndo hivyo, wanasema awe anaongea Kiswahili ili akina sisi tuelewe. Huyu anasema ndo maana Tiffah anamsemea kwa Mondi. Unaona, kwa wengi sana wamecomment, lakini ndo hiki ambacho Zari amekizungumza kwamba kama haumpendi haina haja ya kumfollow na haujafosiwa kutazama kile kitu ambacho anakiposti. Na anajua kabisa kawaida ya mahaters ndio watu ambao wanaongoza, wako mstari wa mbele sana kwenda kutazama kitu gani amekiposti. Na amezungumza hivi kwa sababu hataki kufuatiliwa kwenye maisha yake ambayo ameyachagua kuyaishi. Je, umemuelewa Zari ama haujamuelewa? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu. Mary Joseph.